Vipi mchezo umeuonaje?
Mchezo kiukweli ni mzuri, kiukweli kabisa tumejitahidi. Yaani huo ndio ukweli. Kwa Morocco na Tanzania tumecheza mpira mkubwa sana, tumejitahidi sana. Big up sana kwa timu yangu.
Kwa hichi ambacho tumekipata, tumepoteza nyumbani, unadhani ilikuwa ni sahihi kwa vile ambavyo sisi tumecheza?
Mchezo popote unaweza kupoteza, umeelewa? Mchezo nyumbani, ugenini, kokote unaweza kupata pointi 3. Kwa sababu leo wamecheza hivi, tunategemea wamewagundua namna gani wanaweza wakaenda kucheza mchezo wa marudiano. Yaani kiukweli wameperform vizuri, Tanzania wamejitahidi sana.
Kwa upande wako Morocco umeiona ni timu ya namna gani?
Morocco ni timu nzuri, kila mtu anamjua. Morocco kamfunga Portugal kwenye kombe la dunia. Morocco kamfunga Brazil. Kwa hiyo Morocco na Tanzania tumecheza naye, tumefungwa goli 2. Ni tumejitahidi sana. Kwa timu yetu tumejitahidi sana.
Umeumizwa na ambacho kimetokea hii leo?
Sijaumia. Timu yangu imeperform vizuri, imecheza vizuri, sijaumia na chochote.
Kwa upande wako vipi mchezo umeuona vipi?
Mchezo binafsi, mchezo ulikuwa mzuri, isipokuwa pale kidogo, unajua tukicheza na timu kama ile, kila mtu kweli tunajua kabisa tutoka na matokeo mazuri, ushindi mzuri, lakini unaangalia na timu pia tunaocheza nayo. Morocco ni timu nzuri, Morocco ni timu kubwa. Alafu ukiangalia timu yetu, yani wachezaji, unajua timu ya taifa wachezaji hawawezi wakakaa kambi muda mwingi kama labda timu ya Yanga, timu ya Simba, umeelewa? Wanakaa muda mfupi kambi na kujuana inakuwa ni ngumu sana. Umeelewa? Kwa hiyo hata mchezo wanaocheza wanavyoonyesha viwango, kile ni kiwango kizuri sana. Yeah.
Unadhani wapi kidogo hasa labda tuliteleza, kwa sababu tulionekana kuanza vizuri, lakini mwisho wa siku ndo hivyo tumepata kichapo.
Binafsi upande wa mabeki pale kidogo, unajua mchezo kama mchezo una matokeo matatu. Kuna kushinda, kudraw na kufunga. Lakini sasa katika mchezo wetu leo tumepoteza, hatuna namna. Yeah.
Lina sogea huku bana, tuzungumze na wewe. Vipi dakika 90 tumepotea. Kwa upande wako ilikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo huu ulikuwa, it was very interesting. At the first tulionekana kwamba tumeumudu mchezo, lakini at the end of time you see now there are some sort of mistake have been done na tukawa scored. What I can say, tumecheza na timu kubwa, huwezi kukosa kuisifu Taifa Stars kwa kiwango ilichoonyesha. Kumbuka kuna wachezaji kama yule Hakimu ambaye alimtaifisha mama yake awe mdhamini wa mali zake zote. Wachezaji wakubwa, kuna Beno yule goalkeeper ni wa Sevilla. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao yani kuna na mchezaji fulani hivi ni wa Manchester United if I'm not mistaken. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wamevuka viwango fulani. What I can say, Taifa Stars imecheza vizuri but kuna makosa yanaonekana.
Unadhani ni wapi hapo kwenye makosa?
Kwenye haya makosa, kwanza kambi, wachezaji unavyoona ile backline ya Yanga ndo walikuwa wanafanya jobu. I mean nani huyu hapa?
Baka na Mwamnyeto.
Baka na Mwamnyeto ndo walikuwa wanafanya collision nzuri, wanafanya defensive nzuri sana. That's why umeona kuna magoli yangekuwa mengi, ila kuna beki wamefanya kazi. Kuna yule aliyefunga juzi goli la Charles M'Mombwa alikuwa anafanya kazi, anapata nafasi, anaenda kufunga, lakini ampe nani?
Charles M'Mombwa.
Hakuna collision pale, watu wako wanaenda kuzuia wote. Kwa hiyo hakuna kusema ni striker nzuri ataenda kufanyaje kutupa matokeo. Say Taifa Stars bado sana tujitafute, ila timu yangu leo mimi naisifia, ila bado sana tunajitafuta. Mpaka nikawa nasemaje, nilipokuwa namuona Bakari Nondo Mwamnyeto na Baka, nasema mbona kama Yanga hapa, ingekuwa Yanga kipindi cha pili imeingia, tungefanyaje? Tungepata matokeo. But what I can say is football is our team Taifa Stars. We shall continue to tolerate it. We have made the Benjamin Mkapa to be full house, but nothing has happened. We have come with a shameless, a big shameless now. We are going at our homes, although in spite of the Benjamin being full house, but nothing. Yeah, ndo Tanzania yetu, ndo uzalendo wetu, ndo maana mimi nashabikiaga Yanga. Today it was unpurposeful to come at Benjamin Mkapa.
Kwa mwendo huu unaiona nafasi yetu sisi tukizidi kujikongoja kuelekea nafasi moja ile ya kuqualify kwenda kombe la dunia?
Mimi nasema bado, ila kwa hatua ambayo tunaendelea kupiga hivi, watu wanasema lalamika kwamba kwa nini saa kocha amemwacha Msuva nje na Samatta. But what I can say, judge say, unakumbuka kuna mchezo nanili Ngushi aliperform vizuri ile nanili Kaizer Chiefs iliyofuata ngao ya jamii ya Kabolonga, mpaka sasa hivi hapati nafasi. Ndio kilichotokea kwa kocha huyu, namuona machaguo yake ni mazuri sana. Alifanyaje? Alipata nafasi, walipewa nafasi la time wakaja kucheza kistar. Una Samatta sio yule Samatta anayecheza akiwa kwenye timu yake, sio Msuva anayecheza kwenye timu yake. Kwa hiyo wakija hapa waache ustaa, kwa kweli tuachane, waache ustaa. Wakija kwenye taifa letu tufanyie uzalendo, wacheze kama Charles M'Mombwa. Amepewa one chance, anaonyesha vitu vizuri. Huwezi kuniambia kwenye first 11 ya kocha akakosa kumpanga Charles M'Mombwa. He's doing a great job. I appreciate him, yeah.
Kama una appreciate hivyo, maana yake kuna watu pengine wamekufurahisha. Nani leo amekufurahisha kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania?
Me I can say beki yetu ya ulinzi pale, Bakari Nondo Mwamnyeto, Baka, nikawa nasema msijichoshe bwana, nilivyoona goli la pili lishaingia, msijichoshe bwana, nikawa natamani ningekuwa na voice call na wapigia msijichoshe, maana maskini hapa tushafungwa, msijichoshe, mna safari ya kwenda Algeria kupambana na timu yetu Sile Bazdadi huko. Utaona sasa hicho ndo kikosi, ndio maana mimi nashabikiaga Yanga is the best forever.
Bwana, shukrani sana.
Yes.